Si kama unavyoona ndio viashiria vya ubingwa, kwa sababu kadri unavyozidi kunyatia ubingwa na wewe unaanza kubadilika mwenyewe taratibu kimavazi. Umenielewa eh? Tumeanza kupiga koti, lakini baadaye utaanza kuona full suit. Ukishaona ile full suit ujue tayari biashara imeisha, Yanga anachukua ubingwa na anaweza akamzidi mpinzani wake au mtu anayemfuatia si chini ya point 20. Sisi tunataka msimu huu tukichukua ubingwa, sawa, alafu anayetufuata adhalilike. Yaani hata hao wachezaji waliokuwa vilabu vya nje ambao wanatazama ligi ya Tanzania wanatamani waje wacheze kwenye ligi ya Tanzania, huwa wana tabia ya kuangalia hii timu inaenda kucheza ipo kwenye level ipi. Kwa hiyo akiiona ataona Yanga bingwa, alafu anayefuata kamzidi pointi 20 30. Kwa hiyo unaona kuna aibu, ndo nataka tutengeneze hivyo.
Kwa nini unataka adhalilike?
Kwa sababu tuliwashauri hawakutaka kusikia.
Mlipo ushauri gani?
Tuliwaambia kwamba nyinyi mna tatizo 1 2 3 ndio linalowagharimu sasa hivi. Kama una kumbukumbu msimu uliopita, sawa eh? Yanga ilikuwa ina mapungufu. Hatukatai. Tulikuwa tunashindwa kupata matokeo kwenye viwanja vigumu, sawa eh? Tulikuwa tunashindwa kupata matokeo kwenye timu ambazo tunazikuwa tunaamini hizi timu zinaikamia Yanga. Tulikuwa pia watu wakaanza kusema kwamba Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Lakini msimu huu niambie, kuna mwandishi gani, kuna shabiki gani anakuambia Yanga inakata upepo? Hakuna. Kuna mwandishi gani, kuna shabiki gani anakuambia Yanga inakosa matokeo mikoani? Hakuna. Viwanja vibovu ndio wachezaji tuliowasajili kwa ajili ya viwanja hivyo hivyo vibovu. Wakilima matuta, wakipitisha ng'ombe, sisi tunacheza. Mvua ikinyesha tunacheza na tunapata matokeo. Sisi tumeenda Tanga, mvua ilinyesha na tukapata matokeo. Wenyewe wanakuambia pale Coast huwa hatutoki, lakini tumevuka reli na tukapata matokeo. Hizi ni dalili kwamba sisi tuligundua mapungufu yetu yako sehemu gani. Tuliyaona sisi hatufungi, tunatakiwa tulete watu kama wakina Mayele ili waweze kutupa matokeo. Leo hii unaona Mayele anachukua watu wawili watatu, anatoa pasi, tunafunga, tunaondoka, wananchi tunashangilia. Lakini wenzetu baada ya kuwa na lile pira biliani lao, waitakiwa sasa kuanzia pale waongeze, wasiuze mchezaji hata mmoja, walete wachezaji wengine ili kuongeza squad, alafu wanaondoa sasa wale wachezaji asio kina nani walikuwa wanakaa benchi wale, unaleta vyuma vingine na wale waliokuwepo tena unaendelea kuwepo pale, ndio una maintain ile status yako au performance yako. Lakini wewe umeperform misimu miwili, misimu yenyewe timu nyingi zilikuwa hazina mzigo, msimu huu timu zina mizigo, utamfunga nani?
Kwani miwili minne Jimmy?
Hata ikiwa mitano, kwa sababu hiyo sio kitu kigeni. Hata sisi tushachukua sana mpaka tumechoka na ndio tunaongoza.
Basi waambie minne afu tuendelee.
Basi sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku wao watashindwa kuperform kutokana kwamba badala ya kuendeleza kile walichoishia pale, wao wamebomoa. Kwa wanapobomoa saizi na wagharimu. Wamebaki kuwa na picha ya pila biliani, lakini haliwezi kutokea kwa sababu Chama, niliwaambia Chama hakuna mchezaji tena pale, shughuli imeisha.
Chama sikarudi?
Kwa sababu Chama abadili mchezo wake.
Kwa nini wakati jana wanasema kabadilisha mchezo? Alivyoingia yeye tu.
Kwanza asili ya Chama huwa mipira, sorry, viwanja vya mikoani huwa anachemka tangu yuko hapa. Chama ni taifa tu, atasifiwa na Mpenja basi. Chama baba, si Chama nini? Yuko wapi sasa hivi?
Sana upiga mwingi.
Chama baba.
Jana kaingia kabadilisha.
Sasa hivi kuna Chama baba.
Si ndio kwanza kaanza jana?
Sikiliza nikwambie, wachezaji wengi wa Afrika, tusizane, wachezaji wengi wa Afrika wanacheza mpira mpaka tukija kuwaona sisi tunawaona, lakini wao umri unakuwa umekwisha piga hatua. Kwa hiyo yule Chama alivyoondoka kurudi, kwanza rekodi tu, huwezi ukatoka afu ukarudi ukaperform. Alifanya hivyo Okwi tu, umeelewa? Chama sasa hizi wewe unasema 38, lakini Chama ukimpima na carbon 14 kile kipimo kabisa cha umri, yani pale ni 56 57, umeelewa? Zile za halali.
Haiwezekani bwana, bado ni Samboy mdogo kabisa.
Si ndio maana anashindwa kuperform.
Haya Jimmy mimi.
Kwa hiyo turudi huko sasa kwamba wenzetu wataendelea kustruggle sana, na ushauri wangu huu sasa nawapa mwingine. Kuna mechi na Prison. Unalijua pira la kule Gwaride. Asukile ana nani yule? Sio Asukile, Asukile anawasubiri.
Benjamin Asukile. Jeremia Juma.
Umeelewa? Kwa hiyo ile ndio mechi ambayo ya kumpima huyu mwalimu. Huyu alisema ametoka Real Madrid. Sawa? Sasa tukiulizana hapa, kocha huyu katoka Real Madrid ipi? Maana yake kupiga picha na Zidane, mimi nishapiga picha na wanyama wa Tottenham. Utaniambia mimi nilicheza Tottenham? Umeelewa? Tusisajili makocha kwa kutazama makaratasi. Muda mwingine hao wenzetu wanakuja wanakuwa wajanja wajanja sana. Tuwaamini kwenye pichi.
Kama unachagua, kama unaenda kutafuta mchezaji kwa current performance, basi utafute kocha naye kwa current performance, sio anakuletea historia yake kwamba aliwahi kuwa kocha wa Real Madrid. Madrid inayojua mimi haijawahi kuwa na kocha aina ile bwana wewe, tusidanganyane.
Sawa Jimmy, kwenye mchezo wa leo nini ambacho umekiona?
Kwenye mchezo wa leo nilichokiona kwamba wachezaji wetu wana morali kubwa sana na wanacheza kwa kututazama sisi mashabiki, kwa sababu sikufichi, mashabiki wa Yanga hawataki tu kuongea, lakini hao ukimuuliza kila mmoja anakuambia mimi bingwa. Yaani akienda kulala akiamka yeye bingwa. Kwa hiyo ile imewaingia mpaka wachezaji wetu kiasi kwamba wakiingia uwanjani wanajua hapa ikitokea nyau nyau hapa hatutoki. Umeelewa? Sisi wanatujua sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa wakiingia uwanjani wakati wanaenda kufanya warming up lazima watuamshe kwamba leo uhakika. Na wakiingia uwanjani dakika 90 unaona Yanga inakupa matokeo. Sasa nikwambie, sasa niwaambie, ndio tunarudi kwenye ushauri wangu. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba Simba kama wataka kuendelea zaidi, kwanza kocha hana mbinu, wamuondoe, sawa eh? Wamuondoe yule kocha, watafute kocha mwingine, lakini kumleta Chama bado sio jibu, sawa eh? Lakini la mwisho nataka kidogo tuwa entertain kwa sababu tushaongea madini, si ndio? Tuwa entertain. Ndio tunasema Simba na vipande vingapi? Vitatu. Simba na vipande vingapi? Vitatu. Kipande cha kwanza kichwa, tumbo na mkia. Tena cha kwanza kichwa, tumbo na mkia, Simba mikia.
Hiyo ni burudani kutoka kwa Jimmy Kindoki, miongoni mwa washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyosho.
kili. Panda juu. Wewe wewe.
Oh, in! Wow.